Hamjambo na Mjambere, kwa jina ni Ismail Abdalla Jabal, mgombea huru wa MCA Mjambere Ward. Ajenda zangu ni nne kwa na Mjambere. Kama mimi ni mzaliwa wa Mjambere, ni mkazi wa Mjambere, naishi Mjambere. Katika hizi ajenda zangu nne, mojawapo ni ufundi. Nimesimama na ufundi kwa miaka 12 na ziada sasa hii nikifundisha vijana, na takriban vijana 35 wametoka chini ya mikono yangu. Na kwa upande mwingine ni kuwa ofisi zangu zitakuwa tatu mimi kwa nikipata kiti cha Mjambere. Ofisi moja itakuwa ni nyumba ya Kiswahili ambayo ndani itakuwa ina technical kufundisha vijana kwa upande wa wanawake na wanaume. Upande wa wanawake saluni ataipata hapo ndani, ushonaji ataipata hapo ndani, baking ataipata hapo ndani, uchoraji piko ataipata hapo ndani. Mimi langu ni kumprovidea mwalimu kuja kuwafundisha hilo jambo, na waomba wao washirikiane na mimi kujua huu ujuzi. Ujuzi hautupi mtu. Kwa upande wa wanaume, welding itakuwa ndani, electrical itakuwa ndani, carpentry itakuwa ndani na mechanical itakuwa ndani. Mimi langu kuu ni kuwaletea walimu bure wajifundishe ufundi kama walivyowafundisha wanyuma wote, niliwafundisha bure, na hawa wengine pia watafundishika Mungu akipenda. Hilo ndio ajenda langu kuu, kwa sababu idleness ni nyingi mtaani, ujuzi hakuna, na wingi katika sisi ni dropouts, waliomaliza class 8, waliomaliza form 4, na hawataki tena notes, hawataki tena differentiation wala integration. Kwa upande mwingine wa ajenda zangu ni Mjambere naiganya kwa sehemu 10. Kila mzee wa mtaa akimiliki nyumba 400. Na kwa hali hiyo ya kuwasaidia vijana watu wa Mjambere, ukipeleleza siku ya mvua, kila mtu hupatiliza kumwaga taka zake mvua inaponyesha, kwa kuangalia mchirizi wa maji unapoelekea. Mvua ikipusa, Pampers na Always zaenda kwa ule mnyonge mvua itakapompusia. Ama tuna tabia kulipa mtu shilingi 20 kubeba zile taka, lakini zikaenda kwa jirani zikibwagwa. Hilo liko kabisa kwa wana Mjambere. Nitalitatua hivi. Tuna hapa kitu ambacho nasema ni a divide and rule, eh? In such a way kuwa kila eneo la mtaa nitapiga rangi kwa eneo lake, kwenye kopra ya mlango wa eneo lake. Kwa hivyo kutakuwa na different colors ama rangi tofauti tofauti katika miji. In such a way kuwa vijana, kila kijana tamiliki watakuwa 10 kwa kila eneo lao kwa nyumba 400. Kila nyumba italipa shilingi 100 kwa wiki, kwa nyumba ya upangaji itakuwa ni shilingi 20 20 kwa taka zako kubebwa. Na kwa upande wangu mwingine wa mimi nitakuwa na mobilize na supervisor na mzee wa mtaa. Kila kijana akipata shilingi 2500 na imani atajiamulia mwenyewe, aidha kutengeza leseni ama kutengeza pasipoti na kusonga mbele na maisha. Hii kitu ambayo nimeweka ni stepping stone ya maisha, uamuzi atajiamulia mwenyewe kwa upande wa hizi garbage collectors na usafi kwa mji, Mungu akipenda. Na hizi rangi zitasaidia mimi kwa makundi ya kina mama. Makundi ya kina mama, tuseme women group, ziko nyingi sana, zimepangwa nyingi sana, na hata utapeleleza mama mmoja na kundi kama 6 ama 4. Mimi nitajaribu kuweka hizi rangi kwa kucentralize mama abaki kwenye rangi yake kwa biashara kwa upande wao, ili ni rahisi mimi kuwa kontroli, kujua mama fulani kwa kundi fulani wataka usaidizi fulani. Na kikubwa kwangu mimi ni mama mwenye biashara aekeze kwenye biashara yake kila wiki kwa chama, kwa eneo la kundi lao, ili na mimi kila wiki nami niekeze kinachostahiki. Baada ya miezi 6 loan zitatoka kwa hiyo rangi bila ya mimi kuhusisha jambo lolote la masala ya riba. Utakachochukua ndo utakachoregesha, Mungu akipenda, kwa idadi ya masiku itakavyopangiana sote, wakati grupu itakapokuwa imeshikana baada ya miezi 6. Hilo tutaliweka wazi Mungu akipenda itakapofika insha Allah. Kwa la tatu ambalo ni la mataa. Mataa electrical tayari nimewafundisha kwa upande kwa ajenda yangu ya kwanza. Kwa hivyo mataa yatakontroliwa na hawa hawa vijana niliowafundisha ufundi. Taa nitaziweka za aina mbili. Taa moja itakuwa inatumia sola Taa moja itakuwa inatumia umeme. Kwa kuthibitisha hilo ni kuwa hizi taa, kwa sababu moto itakuwa inapotea, sola itakuwa inachukua control, na giza lapendwa na watu watano. Cosmen apenda giza, mwizi apenda giza, mtongozaji apenda giza, mchawi apenda giza, polisi apenda giza. Hayo yote mimi najaribu kwa control na mataa, na Mungu akipenda saa 12 ya jioni basikia tu adhana zitakuwa zinawaka automatically, na moto kama itakuwa zimepotea, basi Mungu akipenda zitafanya kazi na sola, zitasaidiwa na sola na giza, na nitajaribu kadri ninavyoweza kupunguza makali ya giza kwa eneo la Mjambere. Hiyo assurity, kwa sababu mimi mwenyewe mfundi, vijana wangu mafundi wengi niliwafundisha. Kwa ajenda yangu ya nne ni drugs. Na drugs kuna kitu chaitwa maeneo kwa eneo la Mjambere. Eneo mimi maeneo siwezi yapoteza, nitajaribu kwa control. Kwa wale ambao tayari ma dropouts, ndio maana nawafungulia eneo lao la kujua ufundi. Kwa yule ambaye tayari yuko kwenye dimbwi hilo, janga hilo, kikubwa mimi nitaweka guiding and counseling kwenye ofisi yangu ya kuwahamasisha wao kuregea nyuma inshallah, na kwa uwezo wa Mungu watajaribu kuregea, na kile atakayekwenda huko akirudi basi ni kumtafutia mbadala, aidha kumfundisha ujuzi ama kumsafirisha ama kumpa shughuli yoyote inayostahiki apate kuondoka katika maeneo hayo, Mungu akipenda. Maana nina vijana wanne ambao tayari mimi nazungumza nimewapeleka na tayari wamerudi kwenye eneo lile lile na tayari wao wamebaki pale pale, na nitajaribu kadri ninavyoweza kusaidiana na Reach Out na Wema ili wanisaidie na guiding and counseling, na ili wanisaidie na jinsi ya kuwa handle hawa watu, na kikubwa ni wasiongezeke kwa eneo la Mjambere, wasiongezeke. Na natakia wote kijumla, Mombasa kijumla na wengineo wa Kenya, tafadhalini tusaidiane vijana kwa issue ya drugs, na issue ndo issue inaopoteza wingi vijana. Asanteni.